Ya Jumatano, mtazamaji wa Simulizi Media, Diana Marua abaki na majuto makubwa leo hii akijipata taabani kutoka kwa Wakenya na mashabiki baada yake yeye kuweza kupakia picha hizi zilizomtia aibu na kuwaacha Wakenya wakivunjika mbavu. Haya basi, ungana nami mpaka mwisho niweze kukupasha yote yaliyotokea. Na kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, basi naomba uchukue sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi. Mpenzi mtazamaji, taarifa ya leo ni kumhusu content creator na YouTuber Diana Bahati ambaye amewashangaza mashabiki na Wakenya kwa jumla aliposhare picha moja aina ya TBT aliyoipiga mwaka wa 2011. Kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, Diana Bahati alisema kuwa picha hiyo alikuwa akifanya kazi yake ya kwanza kama receptionist. Kwenye picha hiyo aliweza kucaption hivi: "I was a dreamer, I still am, dreaming to get to that destination of financial freedom, a day at a time. The truth is it's hard, but I keep pushing." Picha hii imeweza kuchanganya hisia za mashabiki ambao wamekimbia upande wa comment section kutoa maoni yao. Mashabiki waliandika hivi kwenye comment section. Joyce aliweza kusema, hapa eyebrows ulikuwa unachora kama handles za mlango. Suzy naye akaandika hivi, eyebrows zimeenda group of schools. Linet naye aliweza kuandika hivi, I was in form 1, how old are you Diana? Pesa aki. Wakio naye alizidi na kusema hivi, yani 2011 wewe ulikuwa unajua makeup, wewe uliomoka kitambo, shukuru Mungu. Angel naye aliweza kuandika maneno haya, we kama hizi eyebrows ni za Aunty MADOO, sina haraka. Diana Bahati anawashauri mashabiki wasife moyo na wazidi kujikaza mpaka watakapofaulu kwenye safari hii ya maisha. Diana Bahati ambaye ni bibi yake mwimbaji Kevin Bahati amekuwa akitingiza mitandao ya kijamii kupitia content yake hasa upande wa YouTube. Akitazama alikotoka, ameweza kupanda ngazi na kujikuza mpaka alipo kwa sasa. Sasa hivi anaishi maisha bora yenye furaha na starehe pamoja na familia yake. Hivi mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yapi? Tueleze kwenye comment section. Mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.